Gacheri akuje atuongeleshe hapa.
Jamani watu wa Adu hamjambo? Nifanyie hivi kama unaniona. Mimi naitwa Mheshimiwa Gacheri, semeni Gacheri. Mimi ndio mama county wa pale Kirinyaga. Na mkitizama pale watu wanachagua vijana barubaru, watu ambao pale bunge wataweza kukimbizana na Kasongo vilivyo. Mimi nataka niseme ya kwamba wazee na kina mama, tukisema ya kwamba yule candidate mwingine ni mzee, sio eti tunawakosea heshima, lakini tunasema bora kiongozi ambaye ni mchanga, ambaye ana maono mapya. Manake yule mtu amekuwa mtindo wa zamani ndo amezoea, lakini huyu mpya ambaye atakuja pale bungeni kuwatetea. Tena jamani, niwaulize sasa, mimi Kirinyaga wamenituma kwenye bunge, tena nyinyi mtume mtu ambaye ni mzee kabisa, yaani hata tukifanya debate yeye akifika halfway yeye anasahau alikuwa akisema nini. Mnataka hivyo kweli? Watu wa Magarini nawaomba kwa heshima, mtupe mbunge ambaye ataweza kutetea haki zenu. Mimi nimekuwa kwenye bunge sijamsikia hata siku moja akizungumza kuwatetea. Kaunti zote 47 ambazo tuko nazo hapa Kenya, miaka mitatu ambayo imekuwa, na najua kuna vijana hapa wakiangalia kwenye Google wataona mimi nimepigiwa kura kama mama kaunti ambaye ni bora zaidi Kenya nzima, miaka 3 mfululizo. Kwa hivyo kazi ya vijana inaonekana. Vijana wanajali kesho yetu. Vijana wana maono mapya. Miaka 10 mimi nikipanda ngazi, tukue pia na huyu Kenga anaweza pia kupanda ngazi. Mkileta mtu mzee tena siku nyingine yule atakuja atakuwa mpya zaidi, hataweza kupanda ngazi nikipanda. Nyinyi muweze kujipanga watu wa Magarini. Mimi nimekuja niwerevushe vile watu wa kule wanaweza kujipanga na wanaangalia pale mbele. Msikubali tena kuambiwa mtampa fulani juu ya pesa. Kina mama simpo hapa. Serikali hii imeua vijana. Vijana wengi zaidi. Gen Z simpo. Hii serikali ukipigia mzee, nasikia DPL akimuita Kobe, mkipigia mzee Kombe umempigia Kasongo kura. Yaani hiyo siku kabisa, hata kama hizo pesa mtazila, manake ni zile zenu, wanakataa kuwekea madawa kwenye hospitalini, wanakataa kuhakikisha kwamba kuna viwanda vijana wanaweza kupata kazi. Ukienda kwenye polling station, pigia kiongozi ambaye hawezi nunuliwa na Kasongo. Manake Kasongo anaamini pesa inaweza kumnunua kila mtu, eti ya kwamba hata mama anaweza kuuza mtoto wake juu ya pesa. Mchague huyu kiongozi, manake kama ni wale wa kununuliwa na pesa, hangekuwa anasimama sasa hivi. Tulikuwa na mahala pengine kulikuwa na candidate, wakaenda wakapewa mamilioni ya pesa, wakaondokea kusimama. Lakini huyu Kenga amekataa kununuliwa. Huyu Kenga amesema lazima asimame na watu wa Magarini na haki ya watu wa Magarini. Wacha nione kura za Kenga, wacha nione kura za Kenga. Sasa nikimalizia, mimi nataka tufanye tu exercise kidogo. Yule mtu wa drone, sijui kama utatuwekea drone kidogo ili sauti ya Magarini ifike, sivyo? Na mimi naomba watu wa Adu, unajua si Kenga amekuwa hapa MCA. Tafadhali wale wengine wakimpa 78%, hapa mkuwe mmepiga, mmeamka asubuhi na mapema, mumpe huyu Kenga 100%, manake hapa ni nyumbani, ama vipi? Sasa nataka tuwekewe hiyo drone shot ili tusikie huku watu wa Magarini. Unajua sisi ni watu wa kusikiza ground. Tusikie ground ya hapa Adu Magarini inasema nini, ili watu wajue hata hapa Magarini nyinyi mnafahamu vile kunavyoendelea kwenye nchi, ama ni vipi? Aya, sasa nitauliza maswali. Nikiuliza, nikisema harambee mnasema nini? One term. Sawa sawa? Na tunasema kwa sauti ili isikike, ili tujue ya kwamba mpango ambao tuko nao ni wa kukomboa Kenya. Huyu Kalonzo ametembea hapa siku nyingi, amekuja leo na sisi. Inshallah Mungu akipenda, ikiwa ni mpango wake, najua atakuja tena mwaka wa 2027.
Labda atakuwa akiwaomba mpandishe ngazi kidogo, mpe kiti ambacho ni cha pale juu. Mtu ambaye amekuja wakati ambao nyinyi mlikuwa na shida, mtu ambaye mmemuona kwa uzoefu, akikuja kuwaomba hiyo siku msije mkamsahau. Zile pesa, unajua tunasema pesa za wizi hazina deni. Yaani mwenyewe mtu ameiba. Sasa wewe ukichukua kwake na mtu ameiba, wewe haujaiba jamani, sivyo? Hauwezi kuwa ya kwamba mtu ameiba, umemwibia mwizi mwenyewe. Kwa hivyo zile pesa za Kasongo hazina deni. Haya, tuwekewe drone ili tufanye practice kidogo, sivyo? Nikisema harambee mnasema one time vizuri ili msikike. Sawa sawa. Harambee! Haya, nimuonyeshe pale kwa ishara. Sawa sawa, kidole moja, kidole moja jamani. Harambee! Harambee! Hapa ni wapi? Mnasemaje? Ataenda one term. Tunasema mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Asanteni sana. Sasa naomba mzungumziwe na seneta wa Kirinyaga, Seneta Kamau Murango.
Andue wamama hai, vijana hai, na mademu mwa wako. Unajua kitu ambayo hamjui, mimi ni shemeji yenu kwa sababu bibi yangu nimetoa hapa Kilifi. Kwa hivyo nikiwa hapa, niko hapa nikiwa nimetoa bibi wapi? Hapa ndo nimepata jiko. Jiko la maana, jiko nzuri, jiko tamu, Matram Shamshi, ambayo mimi kabla sijakutana nilikuwa nimeisha kama kisu ya mbucha. Si mnajua venye nakuanga imeisha? Leo nimepikiwa, nimekuwa kimbonge wa Yesu. Kwa hivyo yangu ni machache. Ya kwanza ni kumrudishia shukrani watu wangu kwa sababu ya kumshikilia Stanley. Stanley alianzia hapa, ama sio? Na Mswahili husema usiache bachao kwa mswala upitao, ama sio? Kuna wakati unaweza ona kitu kama ni kizuri kushinda ulicho nacho ukawacha. Mwenye anajua shida zenu ni huyu Stanley, kwa sababu mwenye anakaa shina la mti ndo anajua sisimizi na kula nini, ama sio? Kwa hivyo mimi ningemuomba mshikilie hapo. Kwa yule ambaye anakuja na chama cha ODM, mwenye amebeba masilahi ya ODM si mwingine ile ni Stanley, ni Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye ameshikilia baba siku zote na akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa hivyo yule Joshua mumeachiwa na Musa amufikishe kule ni Stephen Kalonzo. Na nikimalizia, unajua kule kwetu tunasemanga kwamba tumaini la mbwa huisha jiko likifungwa. Kama bado mlango ya jiko iko wazi, mbwa bado anakuwa na matumaini. Na sasa hebu nimwambie, matumaini yenu ya hapa anayeshikilia ni Stanley, ama sio? Kwa hivyo tutakuomba Stanley, wakati umechaguliwa, uhakikishe ya kwamba mlango uko wazi, wana Magarini waweze kufaidika katika mfuko mkubwa wa serikali kimaendeleo, maji, stima na kila kitu. Na ya mwisho kabisa, nataka niseme ya kwamba watakuja wengi na watakuja na pesa, na pesa ni zenu, na kwa sababu ndovu hazikwi na pembe, kazi yenu ni kuzila na mchague Stanley, ama sio? Na mjue watajifanya pia ni wenzenu. Wengi ndio wanajifunza kule katika serikali kubwa, ndio wanajifunza hata kukuna nazi. Wagema watakuja kusaidia, wanajifunza na milingoti, wakuja wajifanye hata ni wagema, wapande minazi muweze kujua ni wenzenu. Lakini huyo huyo Mswahili alisema mkalia kutikavu kuanguka si ajali, ama sio? Msikalie kutikavu na muomba kwamba mshikilie Stanley aende kule juu, tuweze kushirikiana na tuweze kumletea mali. Si umesikia mimi ndio senator wa Kirinyaga? Kwa hivyo mali yote ya Gazeli mahari ni mimi ninachukua. Unasikia vijana? Mali ya Gacheri nani anachukua? Ni mimi nachukua, si ndio? Na nikichukua kazi yangu ni kugawa kidogo na mimi nimalizie ndeni yangu pande hii, kwa sababu nimetoa bibi hapa. Mungu ambariki sana na Mungu amlinde. Ningetaka kumwalika Ndanda SG wa chama cha Wiper, Senator Shakila, naye aweze kutuongelesha.
Kai, wewe utaruka. Mama yangu.
Ache